Tafadhali watu wa Central Kenya, ninawaomba mshike mkono ya mchapakazi mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, ya kwamba Mheshimiwa Ndindi Nyoro anatosa kuongoza taifa. Na Mheshimiwa Ndindi Nyoro, sisi kama wakereketwa, sisi kama vijana kutoka ngome fulani ambayo hatutoki Central Kenya, tumeamua ya kwamba Mheshimiwa Ndindi Nyoro na Mheshimiwa Governor wa Kisii Honorable Simba Arati, ya kwamba watatengeneza muungano na Mheshimiwa 001 Ali Hassan Joho, ya kwamba wakitengeneza channel ya kwamba ili vijana wote tupate share zetu, tupate haki zetu, ili tukwamue Kenya katika hii mikono ya minyororo, hii mikono ya unyang'anyi, hii mikono ya dhuluma ya ushuru mingi, hii mikono ya dhuluma ya kuiba, hii mikono ya dhuluma ya ukabila mingi. So tulete Simba Arati na Mheshimiwa Ndindi Nyoro kama rais na naibu, ya kwamba Simba Arati akisimama kama rais wa Jamhuri wa Kenya, so Simba Arati yeye ndiye atakuwa nahodha. So yule naibu ya nahodha atakuwa Mheshimiwa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, ya kwamba wametosa ili tukwamue hii mambo ya vijana, kwa sababu vijana wengi wameumia, vijana wengi wamepoteza amani ama imani kwa serikali, kwa sababu serikali hii haina faida, serikali hii haina faida kwa vijana. Mimi napenda Mheshimiwa Ndindi Nyoro kwa kitu moja, kwa sababu Mheshimiwa Ndindi Nyoro ukienda Kiharu constituency utapata ya kwamba mheshimiwa huyu ukienda katika kwenye mashule ya umma, yani public school, ya kwamba Mheshimiwa Ndindi Nyoro amefanya kazi nzuri, kazi ambayo inaonekana, kazi ambayo inastahili, ya kwamba kama wabunge wote karibu 340 wangekuwa wanafanya kazi kama Mheshimiwa Ndindi Nyoro, ndugu yangu, I think Kenya tungekuwa sawa, kwa sababu wale wabunge wamechaguliwa ni wabunge 290, ya kwamba ukiweka na nomination na kadhalika, hii Kenya tungekuwa kiwango mbali sana, hatungekuwa mahali tumekuwa, kwa sababu huyu mjumbe wa Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro ameonyesha kwamba kazi inawezekana kwa vijana. So sisi kama vijana, kwa sababu sisi ni wengi, aswa na wamama ndio wanakuwa na majukumu ya kusomesha watoto. So naomba wamama Kenya mzima, vijana Kenya mzima, tushikane kwa mkono wa Ndindi Nyoro, tushike mkono wa Simba Arati, ili sisi wote tukwamue Kenya, ili tusonge mbele kwa pamoja, ili Mkenya ya kawaida, mlala oe ya kawaida aonekane ya kwamba ye pia ako na sauti hapa Kenya, na ye pia anastahili kuishi maisha bora, na ye pia anastahili kukaa kama Mkenya, afurahi ndani ya taifa lake, aone ya kwamba mimi ni Mkenya, ninajaliwa na serikali letu. Hii mambo ya fracas, mambo ya vita ya Samburu, hizo vitu I know very well ya kwamba Mheshimiwa Ndindi Nyoro na kazi ambayo anachapa, na Mheshimiwa Simba Arati akikuwa kama rais, commander in chief, hizo vitu ya Samburu, sijui ya Baringo, haiwezi fanyika kwa sababu Simba Arati ni mtu anaenda kwa point direct. Kama wewe ndio unaleta shida, wewe ndio unaondolewa, kwa sababu mambo ya Baringo hizo ni viongozi ndio wanaleta. So mambo ya Baringo na Samburu, so hizo ni vitu naamini Simba Arati akikuwa hapo, ninaamini hao tumpe Ledama Olekina kuwe kama internal security. Hizo ni vitu within one week itakuwa imeisha, na mambo tumekuwa tumeishi kwa nchi yetu kama tunafurahi kama Wakenya. So ninaomba, ninarai wa mama, ninarai vijana, aswa vijana. Vijana sisi ndio watumika vibaya sana sana na hao bwenyenye. Nasema ya kwamba tufuate mkono wa Ndindi Nyoro, tufuate mitindo ya Mheshimiwa Arati, ili nasi pia tukae tutengeneze serikali ambayo tunaona ya kwamba sisi kama vijana tumejumika, sisi kama vijana tumependeza, sisi kama vijana kuna wale ambao baadhi ambao wanasiasa wanaweza kutusikia malalamishi yetu na matakwa yetu, kwa sababu hizi vitu zote ambazo tunaweka kwa kikapu ya mtu mmoja, alafu anakimbia na sisi, anatuahidi pesa mingi, anatuahidi vitu makubwa makubwa, lakini haionekani kwa ground. So mimi Simba Arati, ukiangalia Simba Arati ndugu zetu, Simba Arati ni mtu amekuwa mjumbe kwa miula miwili, miaka 10. Simba Arati huyu alikuwa amenunua zaidi ya pikipiki 400 na akapea vijana bure bila kulipa chochote. Inamaanisha huyu tukimchagua kama rais wa Jamhuri wa Kenya, inamaanisha vijana almost nusu ya vijana watakuwa na ajira ama watakuwa na ile kitu ambao wanafanya, kwa sababu Kenya ni nchi tajiri. So kama mjumbe mmoja ambaye anasanunua pikipiki 400 kwa constituency yake, apeane vijana bure bila kulipa, inamaanisha huyu Simba Arati tukimchagua kama rais wa Jamhuri wa Kenya, inamaanisha Kenya hii tunaweza kuwa na maendeleo, Kenya hii wamama wanaweza furahia, Kenya hii vijana wanaweza patia haki yao. So Simba Arati na Mheshimiwa Ndindi Nyoro, so tukiwaweka pamoja, alafu tulete akina Ledama Olekina ndani, akina Caleb Amisi, akina Edwin Sifuna, alafu 00 Joho, huyo ni kama huyu ndio prime minister katika hii serikali yenu. So mambo itakuwa sawa. So tuanze kujipanga kama vijana, tuache hii mambo ya kupanga. William Ruto is a one term president. Kwa sasa ni rais, but I know very well kwamba William Ruto ni rais wa muhula moja. Hakuna siku tutamcharudisha William Ruto kwa mara pili. Kwa sababu gani? Dhulma. Ametuahidi vitu mingi, vitu makubwa, vitu.